Tuendelee kuunga mkono, hasa baada ya haya yaliyojitokeza ambayo tunazidi kuyajua. Ni ule ule, ni msimamo wa no reforms no election. Kamati kuu imeendelea kuubariki huo msimamo. Kwa hiyo mapambano ya no reforms no election yaendelee kwenye vijiwe, kwenye kumbi, kwenye mabasi, kwenye mitandao ya kijamii. Msimamo wetu wa no reforms no election uendelee, kwa sababu moja, daftari la wapiga kura ambalo tumelilalamikia na mfumo mzima wa namna ya kuandikisha wapiga kura na kupata wapiga kura halali umethibitika. Sasa leo anapotoka kiongozi wa juu kabisa kama Balozi Humphrey Polepole kusema jambo ambalo tumekuwa tukililalamikia miaka yote, anatusaidia kuthibitisha. Na mimi nashangaa kwamba mtu anaweza kutoka tu huko mitaani akasema Humphrey anasema uongo. Humphrey amekuwa katibu mwenezi wa CCM, anasema yeye wakina Kailima ndio walisanifu hii mifumo wakaiunganisha. Sasa leo inashangaza mtu anaweza kukurupuka tu kutoka mitaani akapingana na Humphrey bila hoja, kwa sababu mamba akitoka kwenye maji akakwambia nimetoka kwenye maji, nimemwacha samaki anaumwa, wewe ambaye hauko kwenye maji huna sababu yoyote ya kumbishia yule mamba, kwa sababu mamba ametoka majini. Humphrey ametoka kwenye pool ya CCM, anatuambia ambacho CCM wanafanya. Sisi tunaamini alichokisema Humphrey ni sahihi, na ndio jambo ambalo tumekuwa tukilisema siku zote. Tunataka for once tulete sanity, tulete usafi kwenye mifumo ya uchaguzi wa nchi hii, ili kura ya mwananchi inapopigwa iheshimike. Kwa hiyo ninawasisitiza Watanzania waendelee na msimamo wa no reforms no election. Maazimio hatua tutakazochukua ni kama ifuatavyo. Moja, tutaandika barua ya kuomba kushinikiza taasisi za kimataifa, kuomba taasisi za kimataifa kuishinikiza serikali ya Tanzania na mifumo yake, tupate electoral observers kutoka nje ya nchi waje waangalie hiyo mifumo ikaguliwe na iwe wazi kwa Watanzania, kwa sababu hizi kura ni kura za Watanzania. Huwezi kuwa wewe ndio unatuhumiwa alafu wewe huyo huyo ndio unatoka kujisafisha. Yaani Kailima ametuhumiwa kwa kufanya uovu kwenye mifumo, kuchukua mifumo yetu kuiunganisha na mifumo ya CCM, alafu yeye huyo huyo anatoka kuja eti kujaribu kujisafisha, kusema kwamba mifumo iko sahihi. Tutaamini mifumo iko sahihi kama sisi na observers wengine na wadau wote wa kiuchaguzi wataruhusiwa kuingia kwenye hiyo mifumo na kuikagua na kuona kwamba hiyo mifumo inafanyaje kazi, kwa sababu hiyo mifumo sio uhai ambao Mungu tu ndiye anajua uhai wa mtu unaishia wapi. Hiyo ni mifumo ya kibinadamu na inatuhusu, inahusu maisha yetu. Lazima tuhakikishiwe kwamba tunaingia na kuikagua. Kwa hiyo tutaandika barua kwa US, tutaandika Umoja wa Mataifa, tutaandika EU, tutaandika USA, Marekani, kuwaambia mifumo yetu imeingiliwa na imeunganishwa na mifumo ya CCM, inaiba uchaguzi. Kwa hiyo kama hawaruhusu mifumo hiyo kukaguliwa, hizo nchi zisiwe tayari hata kutoa misaada kwa nchi ambayo uchaguzi umebakwa, umefanyiwa ni kuu, ni kama military coup tu, yaani imefanyiwa mapinduzi na watu wanajiweka kwenye madaraka kimapinduzi kwa kudanganya kwamba ni njia za kidemokrasia. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo chama chetu kitafanya ni kuandika hizo barua, na nafikiri viongozi na katibu mkuu na timu yako mwanze immediately na mtazitoa kwa Watanzania wajue tumeandika kutaka observers waje kupitia mifumo yetu. Tutaandika barua ya kuomba kwa udharura African Union, East Africa Community, Mahakama ya Afrika na mahakama zingine zote kuweka shinikizo kwa Tanzania kwa sababu tumesaini mikataba mbalimbali ya haki za kijamii, haki za kiraia, haki za kidemokrasia, haki za kiuchaguzi kwenye dunia hii na Afrika. Waje wakague mifumo hiyo ya TEHAMA kujua Malalamiko yetu sisi Chadema na malalamiko ya wananchi kuhusu wizi wa kura. Kwa hiyo tuta engage pia East Africa, African Union na vyombo vingine vyote vya Kiafrika kwenye kukagua hiyo mifumo. Tutaandika barua, na hili nataka litoke hata kesho au kesho kutwa. Tutaandika barua kwa wakuu wa majeshi yote nchini kuwaarifu hali ya hatari ya nchi yetu kwa sababu mifumo yetu imeingiliwa.